Wamesiani, wazalendo wenzangu, tufungule macho, tufungule macho, ona ngisi batate yetu baliteseka, mababu zetu waliteseka.
Tukimizane tuamke na tujue adui wa Afrika ni nani. Adui zetu ni wazungu, zetu fikra zilipigwa sumu, walipanga tuishi kwa kuwategemea,
Wakati wa ukoloni wazungu waliingia, wakaingia mu Afrika, wakaingia Mkongo, nchi yote barani Afrika walitesa kabisa watu, wakabeba wanaume wote wengi wenye nguvu.
yani inatia uchungu Afrika wafungwe huru, ona tunavyoishi pewa pewa.
Ona ngisi wanabeba wanawake wa mimba, watoto, kuteswa kweli bila kosa, bila hatia yoyote. Ona ngisi wanateseka. Bapa biko mushimu hapa, bako mundake umu njo kwako banateswa, abaonake jua ya Mungu, habapataki hata oksijeni hii pumzi yenye tuko napumua si hapa.
Hospitali zao kabla sijaja tulikuwa na zetu dawa zilituponya magonjwa na hayakurudi tena.
Ona mtoto mwenyewe wana ngisi bako na mtrete, ona ngisi banamkosea adabu.
Hizi dini zao kabla zijaja tulikuwa na Mungu sawa, yani tukimwomba Baba anatujibu mapema.
Tufungule macho. Vita saizi na yala mdunia hii lengo tu ya ukoloni, wanataka tu bara Afrika watu wapunguke. Leo saizi bako nahesabia
Tukamini dawa zao wazungu, dawa zao kuliko magonjwa yaishe, ndo yanazidisha sana.
miliari 8 ya watu, zaidi ya miliari 8 ya watu sasa hivi, na kwa hofu yenye biko nayo ndio maana biko na create vita fasi yote mdunia kusudi watu tena wapunguke, na wakipunguka ndio bako naleta hivi ya kupanga uzazi sijue nini kusudi waendelee ukoloni yao.
Zilivyokuja dini zao, e Mungu, Afrika ikaitwa shida. Kata chuki, ubaguzi, sisi kwa sisi kuuana.
Ona tu ngisi wanachezea Mwafrika, mtu mweusi, mtu mwenye aliishi kushamba zake, anaishi kumali yake, kufugo yake, mawindo yake, wanamletea jaribu, jeraha, mateso ya hivi.
Tulizani marafiki, tukawapa zetu mali zetu riziki, walitudanganya heti ni uchawi, ni dhambi, vitu vya zamani wamesha vimiliki, wamevibadili jina wanafiki.
Kisha mtu anakwambia amini Kristo, amini Allah, utenda mbinguni, izoni utenda mbinguni, amini acha vyote vya dunia utenda mbinguni. Wakati unateswa hivi kinyama tu bila kosa. Ona banamongola meno tate yetu, banamongola meno kuvitu vyenye ayue.
Leo tasikia heti ni sayansi, teknolojia.
Ile meno banamongola njo alama banamwekea.
Jamani, wazungu hawa wabaya sana, wazungu wana roho mbaya sana, shida wanatengeneza wao, ulilie kwao hafu wakusaidia wao.
Ni shida, ni huruma. Tufungule macho wazalendo wenzangu. Saizi tupigane, tupigane kama mtu mmoja na kukomboa bara letu la Afrika.
Waafrika hatuoni ama mengine, mbona ya jana jana, vita walileta wao, misaada wao, leo tunahamia kwao.
Ona ngisi mwenzetu Mwafrika anachomoka nje, wanamtosha wakati wanamnunua, anaona jua, anaona kama vile Mungu amemsaidia. Wengine wanakata mkono, ona chakula sasa yenyewe wanawapatia, ona kuwapatia kama manguruwe tu, sama mbuzi.
Hospitali zao kabla hazijaja tulikuwa na zetu dawa zilituponya magonjwa na hayakurudi tena.
Ona tu, ni huzuni sana, ni huzuni sana. Huyu mama anajitoa anatia ndani mtoto, pengine akose ile yenye chakula itamwingia kumtoto kumgongo fasi yote, atakia tena kumkulisha hayo mtoto apate kuishi.
Hizi dini zao kabla zijaja tulikuwa na Mungu sawa, yani tukimwomba Baba anatujibu mapema.
Ni shida. Vilema venye habana mikono pale kukula huwezi kupata kitu. Bako bengi banakatiwa mikono, miguu, bengine banafungwa.
Tukamini dawa zao wazungu, dawa zao kuliko magonjwa yaishe, ndo yanazidisha sana.
Aibu kubwa sana. Mtu mweusi alifanya nini? Alifanya nini? Njo wakati hii sasa, njo wakati hii generation yote ya 1985 1990 tulamuke, tulamuke tukomboe bara letu la Afrika.
Zilivyokuja dini zao, e Mungu, Afrika ikaitwa shida. Kata chuki, ubaguzi, sisi kwa sisi kuuana.
Niambie bapapa bapata hapa bako na bachezesha buchi, bashaka bakata mikono, ona kisi banateseka, maisha yao tu ni kutambala, wengine bashaka gonjwa. Balifanyaka nini? Tutetee nchi ya mababu, bara la mababu. Mama mzima bako namchezesha kama katuni, kama tente. Ona kumzalisha sama nguruwe tu, donc hakuna hata adabu, hawana hata na, hawaona hata na aibu ya mtu mzima.
Tulitoka wapi
Hii yote tunaenda katala hii.
na tunakwenda wapi?
Hii haiwezekane, lazima walipe fidia na uzalendo utashinda. Tutapigana hadi mwisho.
Mila desturi ziko wapi?
Never forget, hapana kusahau.
Tunakwenda wapi Afrika?
Dédicace on the beat.